Viens, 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 on descend. Oh, j'en sais rien du tout.
One of the places unajua yani kama uliangalia ramani pale waloketi, lakini hapo ndio tunaambiwa alikaa wamekaa miezi nani, miaka 3, lakini huku alikaa zaidi ya miaka 3.
Tupo kwenye kanisa la St. Marcus, liko chini ya mwamba kama unavyoweza ukaona kuta zake na kila unachokiona imechimbwa kwenye miamba, kwenye miamba. Unaweza ukafikiri ni lecture theater moja kubwa, kitu kiko chini ya miamba. St. Marcus Church. St.
Down, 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 please. Okay. Quickly.
By the way, this is Osiris, the judge of the court, and he was the god of heaven in ancient days. Behind him, two ladies, they assist him and they support him in the same time. Isis, his wife, the goddess of love, justice, fertility, peace, and motherhood. Nephthys, his sister, the goddess of magic in the ancient days. Here, you see God Thoth or Thoth, the god of
Saa 11. Saa 11 asubuhi tunatakiwa tuwe tumeondoka tu kwenye mabasi. Saa 10. Umesikia mwalimu?
Hey.
Tunaenda.
Wengi waliokuja kwa walipandaga usiku hivi. Kwa maana matochitochi kwa wingi. Kama unavyoweza kuona, tumepanda juu kabisa kwenye mlima Sinai, na baada ya umbali wote sasa tunafika mahali ambako ziko ngazi maalum, na mlima unaotazama hapo juu ndio mlima Sinai. Lakini mahali ambako tumetoka unaweza kaona kwa kule mbali mbali sana kwenye zile njia zinazoonekana kule bondeni.
Ah, umeweka video?
Ilikuwa video bado ni video niongee au nishagusa kwenye picha?
Picha tayari si hapa inaendelea na video inaendelea. Au haipigi na wakati na nani?
Naomba tusogee huku. Sogea. Tuko kwenye kilele cha mlima Sinai, hamna kilele kingine chochote isipokuwa ni hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa waliofika mpaka Sinai. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Dada yangu Rose, angalau umefika. Bwana akutie nguvu kweli kweli. Maana
Hapa kwenye hili pango, hii cave unayoiona ndiko mahali exactly ambako Musa mtumishi wa Mungu alikuwa akipanda mlimani kuja kuomba. Hili pango unaloliona lipo kwenye kilele kabisa juu cha mlima Sinai. Kwa neema ya Mungu nimeweza kufika na kupashuhudia mimi mwenyewe. Alikuwa akija kwenye pango hili kujikinga na baridi mlimani huku juu, baridi ni kali sana, kwa akipata hifadhi kuomba, na zile amri 10 alizipokea akiwa kwenye kipango hiki. Asante sana.
The man have for two photos right the pages.
Chini ya pango. Stop it. Tupige hapa.
Ah, okay. Edom ni kwa Esau. Yeah. Edom ni kwa Esau, sio kwa Moabu. Atatuonyesha milima ya Moabu. Sawa. So let me continue guys. Bado mnanisikiliza au mmechoka?
Tunasikiliza.
Wangapi wako na mimi? Nitieni moyo. Nyinyi mnatosha. Nyinyi mnatosha kabisa. Naendelea. Kwa hiyo sasa hawa wanaoitwa Waamoni, actually ukisikia Aman ni Amon, mji mkuu wa Jordan, ndio center ya Waamoni.
Nenda mstari wa gari.
Can we go
This way? Wait for us outside, please. Tanzania, this way. If you finish, please this use this way. Wait for us outside.
Unafika hapo hapo.
Twende hapo.
Au
Nikafikiri nakupiga wewe.
Piga huko shimoni na mimi.
Maji ya baraka kwa yale pale.
Hii. Wamesema tukirudi tu
Tolea maji ya baraka hapo.
Kama hata hayo na yenyewe pia ni holy water. Au umechanganya?
Haya mafuta ya nini mwanangu? Hizi ni dawa.
Take tea house. $4, $10. $4, $10. Okay?
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye Eneo hili ni eneo la gereza walipomulaza Bwana wetu usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona mateso ambayo alikuwa anayapata. Tafadhali unaweza kusogea endelea kuona.
Uh-huh.
Oh, the Christ the Redeemer.
Mhm. Ni video.
Walisema juu ya Yesu akiwa kwenye msalaba. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wawepo eneo hili, karibu na eneo hili. Kwa hiyo kwenye njia Yesu alisulubiwa. Na Yesu akasema kwamba nimekuja.
That is the wine press in the garden of vines, vine and garden. This is the wine press.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ananisikia? Okay, tunaenda kwenye kituo kile cha mateso. Njia inaitwa Via Dolorosa, sawa? Njia ya mateso, sawa?
Hiyo njia unayoiona hapo imeandikwa Via Dolorosa, kupitia njia ya Dolorosa. Hiyo ndio njia ambayo Yesu alipitishwa wakati anaenda kusulubiwa. Dolorosa.
Bwana Yesu asifiwe. Njooni huku tusikie maelezo. Njoo huku tusikie maelezo. Hakikisha umekaa nyuma ya mwenzio mwenye reflector. Kama huna mwenye reflector ukae juu.
Laila Kataria Laisa Kataria Laideria Laba Ita Ila Ido Aisa Ila Ila Kaila Bosa Ila Ida Kandaria Laita Ya Labo Lia Kaila Iteria Ila Kalia Sateria Laba Bosa Ila Naya Eteria Leka Porada Ila Ila Boka Isa Katia Laisa Iteria Laisa Ota Ila La Ila Kara Laisa Ka Eka Ila Ada Kade Ila Ila Bosa Ila Labo Ila Ila Iso Ya Nasi.
Sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele nikurekodi na video. Si unaona wale wamesimama chini jamani. Basi ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo, swali naloa.
Bwana Yesu asifiwe. Tanzania, naomba tuonane hapa. Watanzania hapa. Kama umebakia ukafika mahali. Watanzania tuonane hapa.
Hapa ndio mto Jordani.
Ongea tena.
Kwanza tuelewe mdogo hivi,
Hapa ndio mto Jordani, mto ambao Naamani alijichovya mara saba akatakasika ukoma wake.
jamaa haukuwa mdogo hivi, ulikuwa una upana wake na ukubwa wake. Haya maji yanatumika sana mashambani huko, tutaenda kuona upande wa pili kule yalipo masafi, na tutafanyia kila kitu cha kiimani cha kujiburudisha, cha kufanya nini upande wa pili. Tumewaomba wenzetu kwa sababu upande huu kidogo tunaona palivyo na maji yake. Kwa hiyo tutafanya upande wa pili huko more clear, more good kwa yoyote anayetaka kuogelea anayejua.
Haya aliambiwa na Bwana atawaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi aliyekuwa anaitwa Yeshua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Walipovuka kuteka Yeriko, wakiwa Yeriko ndio tunapata habari ya kwamba waliambiwa wasichukue vitu ambavyo ni najisi. Si unakumbuka? Ulikuwa
Ngoja nitafute nani. Ninawi.
waliteka Ninawi, eh? Sawa.
Kwa sasa tupo kwenye bustani ya Gethsemani.
Katika hii miti unayoiona hapa, hii ni miti ya mizeituni. Kuna miti kama 7 kwa idadi, ina umri wa zaidi ya miaka 2000. Mingine imepandwa, wamekuja kuongezea ongezea, lakini kuna miti hapa 7, kuna miti 7 ina karibu miaka 2000.
Group picture. Yaani hamna namna. Haya, view ni hapa. Kaa hapa tupigwe picha. Moja ili tumalize tuendelee. Naomba jamani. Kwa hiyo ni eneo hili na tunaona sasa juu tangu hapo kuna watu maeneo ya jirani na hapa, na yote wameyatunza kwa ajili ya kumbukumbu na kwa ajili ya maombi. Wengine wanakuja wanaweka maombi yao hapa, lakini sisi maombi yetu tunayapeleka kule kwenye ukuta wa magharibi.
Najua kabisa. Kwa hiyo mimi ni Mnyakyusa, lakini penye hii nitakwambia ukweli kwamba hapa mimi kwa mimi mtazamo wangu hapa. Lakini sio eti kwamba natetea eti kwa sababu ni kwangu, haiwezekani.
Hapana, ile haki na ukweli, simama katika ukweli.
Kweli.
Mimi na mtoto wangu mmoja, mume wake yuko salama, ni pale. Sasa mimi kesi nakupelekea kwa shangazi yako yule. Yuko ukitaka tukorofishane, ipeleke tu kwa shangazi yako.
Sawa, na huwa pahali na ukipata pesa ya namna hiyo vizuri sana.
Nakwambia nakwambia. Kwa sababu kama mtoto anamjua na mume wake anakuja anachokuzungumza cha kweli, naambia kwani wewe hatukukueleza kwamba unaolewa sasa hivi hii tabia iache?
Yeah.
Sio kwambia. Unaandika essay kwamba una primary source information, secondary information, nini, wherever, and then you can compare it
Yeah. Yes.
Ndio ukachukua andiko lako,
and then ukaona andiko lako.
Yeah.
Yeah.
sio kwamba utachukua kila kitu.
I don't know, basi kuna wakati nimekaa nikawaza nikafikiri labda ni shida zinatuhangaisha.
Mimi nilikuwa ni frustration.
Ni shida. Mimi nafikiri kwa mfano mtu anatafuta mtoto.
Ndio,
Ilikuwa shida.
Kumbe
Kuna mwanga.
Uwe bize kuangalia chini na
Angalie chini, angalie nini huko chini.
kweli, ukiona tu uogopi kuangalia chini ujue basi.
Yule ngamia yule pale. Unamwona yule ngamia?
Unaona
Angalia kuna ngamia yule pale.
Angalie chini utapata hata kizunguzungu.
Yuko pale, yule pale. Wala utapata kizunguzungu.
Wewe acha bwana.
Kweli.
Mtu afanye vitu kwa interest yake.
Uwe bize kuangalia chini na
Angalie chini, angalie nini huko chini.
kweli, ukiona tu uogopi kuangalia chini ujue basi.
Yule ngamia yule pale. Unamwona yule ngamia?
Unaona
Angalia kuna ngamia yule pale.
Angalie chini utapata hata kizunguzungu.
Yuko pale, yule pale. Wala utapata kizunguzungu.
Wewe acha bwana.
Kweli.
Mtu afanye vitu kwa interest yake.
Kuna mtu anatoka.
Hallelujah, hallelujah, Bwana. Hallelujah, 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 Bwana. Nitaimba sifa zako milele Bwana. Hallelujah, Bwana. Everybody sing, say.
Tupo kwenye mlima wa majaribu, Mount of Temptation, ndiko ambako tunatarajia kupanda sasa hivi, na mlima huu tutapanda kwa kutumia magari maalumu yanayoitwa cable cars. Na nadhani ukiangalia unaona kuna magari yanatembea kwenye nyaya za umeme juu. Basi haya ni magari ambayo tutayatumia kupanda kwenye mlima wa majaribu. This is Jericho City. I'm taking this video from the top of the mountain, Temptation Mountain. Is it Mount of Temptation, right? Mount of Temptation, Mount of Temptation, Mount of Temptation.
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu kama wewe.
Gari gari
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu kama wewe, hakuna.
video
Haya ndio mabalasi yenyewe sasa. Hapo kwa anawaambia jazeni mabalasi maji. Limeweza kuhifadhiwa kwa miaka mingi, kwa miaka mingi. Yajazeni mabalasi maji. Hapa tupo Kana ya Galilaya, Kana ya Galilaya. Yajazeni mabalasi maji.
Je, ni nani wa kufanana na wewe? Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena kama wewe, hayupo tena kama wewe. Walikuwepo miungu wakapita, watakuja miungu watapita, hatatokea tena kama wewe, hatatokea tena kama wewe, maana hakuna
Mbweha walikuwa napo, yeye hakuwa napo.
Mungu mkuu.
Niliwaambia aliishi maeneo mawili, kwa Pita
Hakuna wa kufanana
na kwa Lazaro, lakini niliwaambia huku kwa Pita ndipo alipoishi kwa miaka yote mitatu.
sema hakuna,
Pita alikuwa anaenda kusalimia watu wote. Kwa hiyo hapa tulipo, ile pale ndio nyumba ya Pita,
yeah, hakuna tena, hakuna,
imezungushiwa hii, nadhani kama kui protect, lakini the actual thing, mahali halisi lazima miguu ya Yesu na yani kwa vyovyote vile mahali panaposadikika beyond any reasonable doubt kwamba hapo, na kama mnavyoona haya ni magofu, kijiji chenyewe eneo lote ni hili hapa panaitwa Kafarnahum, kwa maana ya kijiji cha Nahum.
ni wewe tu Bwana.
Lakini mnakumbuka niliwaambia ni jimbo la Galilaya ambalo makao makuu yake yanaitwa Kaisaria Filipi, ambapo mtawala wake anaitwa Herode nani?
Hallelujah, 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 Bwana.
Filipo. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo pale sasa nyumba ya mama yake Petro,
Hallelujah, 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 Bwana. Nitaimba sifa zako milele Bwana. Hallelujah, Bwana. Everybody sing, say. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Bwana wa mabwana. We sing hallelujah, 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 hallelujah.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tatu sifa. Nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako, nashusha nyavu, neno lako, nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako, Bwana, kwa neno lako, Yesu tume.
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama wewe.
Petro, unanipenda kuliko hawa?
Hakuna wa kufanana nawe, Mungu mkuu kama wewe, hakuna.
Leo nipo kwenye location ambayo Yesu alibatiza, ni mto Jordan, lakini location ya jana ilikuwa ni mahali ambako Israel walivuka ili kuumiliki mji, na ni eneo lile lile tena mkoma Naaman alijichovya mara saba. Lakini leo niko kwenye location ambayo Yesu Kristo alikuja kubatizwa.
10 mstari wa 17. Lakini inamaanisha kwamba imani inatakiwa iendelee unapozidi kukaa na Yesu, unapozidi kusikia neno la Mungu. Umehudhuria morning glory, una lunch yao umehudhuria, umehudhuria evening glory, ibada zote unahudhuria. Tunategemea imani yako hiyo inakuwa na hata kufikia kiasi cha kuhamisha milima. Milima manake ni mfano tu ambao
Yezebeli. Tupo kwenye bahari mfu, the Dead Sea. Hapa unaweza ukaogelea, unabaki unaelea juu wa uzami. Ili tope lake ukipaka kama hivi, shida za ngozi kuisha, kuisha. I say.